Asubuhi ya leo, mwili wa mwendazake Kelvin Kiptum iliondoka katika makafani ya hospitali ya Eldoret tayari kwa safari yake ya mwisho duniani. Mwili wa mwendazake ukielekea katika eneo la Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambapo wanariadha hufanyia mazoezi yao, wakazi wa eneo hilo wakipata fursa ya kuitazama mwili wake kwa mara ya mwisho. Ibada ya wafu ikifanyika katika kanisa la St Stephen's ACK Chepkorio kabla ya mwili wake kusafirishwa hadi eneo la Eldoret kwa mazishi itakayofanyika hiyo kesho. Rais Ruto, viongozi wakuu serikalini na wanariadha wakitarajiwa kuhudhuria mazishi yale. Upasuaji uliofanywa hiyo jana ukionyesha kuwa Kiptum alifariki kutokana na majeraha yaliyosababishwa na ajali ya barabarani. Dennis Mwendwa, Undugu TV.